Bana, leo hii hapa Wema amerudi Tanzania na moja kwa moja ametoka Korea ambapo alienda huko wiki iliyopita. Kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo tuliziona Wema Sepetu akiwa Korea huko na wasanii mbalimbali wakina Irene Uwoya, wakina Steve Nyerere na Eliudi na vitu kama hivyo. Kuna watu wengi sana ambao walienda kule Korea kwa ajili ya shughuli za uigizaji. Lakini pia kuna ile video ambayo ilimuonesha Wema Sepetu akiwa karibu kabisa na Idris. Kuna baadhi ya watu walihisi labda pengine sasa hivi Wema pamoja na Idris wanaweza kurudiana kwa sababu Wema na Whozu hatujawaona kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Hata kabla ya Wema kuondoka pa Tanzania, Whozu alikuwa yuko mbali kabisa na Wema Sepetu, na kuna fununu za hapa na pale ilikuwa inasemekana kwamba Whozu na Wema wameachana, lakini jana Wema akasema hapana. Alipata muda na aliandika vitu vingi sana, akasema mimi na Whozu bado tupo pamoja, na kuna video, kuna picha mbalimbali ambazo Wema Sepetu alimposti Whozu na akasema kiukweli nimekumisi sana. Lakini jana hiyo hiyo pia Wema Sepetu alisema kwamba amemisi sana Manunu. Unajua kwa hapa Tanzania Manunu amepata umaarufu sana baada ya kupotea. Ilikuwa ni mwaka 2022 pale alipopotea, na baadaye alipopatikana Manunu alipata umaarufu mkubwa sana. Hivyo sasa hivi tukiona video, tukiona picha yoyote inayomhusu Manunu, basi sisi tunafurahi kweli kweli. Sasa leo hii Wema alipoingia pale airport, kuna video hii hapa inamuonesha Manunu akimkimbilia Wema Sepetu kwa furaha kabisa, na utaona namna ambavyo Watanzania hapa pembeni wakimshangaa Wema Sepetu namna ambavyo alikuwa amemisiwa na mbwa wake, lakini pia namna ambavyo Wema ana mapenzi ya kweli kabisa na huyu mbwa wake ambaye anafahamika kwa jina la Manunu. Hebu itazame kwa makini kabisa hii hapa video ambayo inamuonesha Wema Sepetu akimhug na akimkumbatia kwa furaha kabisa Manunu, na watu wengi wamesema Manunu anaishi maisha ya kitajiri kweli kweli. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia komenti yako kuhusiana na Manunu pamoja na Wema Sepetu, lakini pia unahisi kweli kuna shida yoyote ambayo imetokea hivi karibuni kati ya Wema pamoja na Whozu, kwa sababu Whozu amekuwa ni kama mtu ambaye anajitenga kidogo na Wema Sepetu. Basi asante sana na nikutakie siku njema.
Hapana, unabeba. Kuna watu.
Sawa.
Hapana, unabeba. Kuna watu.
Hapana, wanabeba. Kuna hapa. Sawa. Hapana, wanabeba. Kuna hapa. Sawa.